Ati wale mapresident wamekuwa tukombee ni kazi gani mzuri wamefanya. Mr. Speaker, mimi sikuwa wakati wa Kenyatta, but wakati wa Moi nimekuwa nimeona ile kazi Moi amefanya. Mimi mwenyewe nilikuwa nanunua mkate 5 bob nusu, mimi mkate nusu nilikuwa nanunua na 5 bob.
Hiyo ni kitambo bwana.
Mr. Speaker, nimeona Kibaki akuwa chumvi haikuwahi kupanda wakati wa Kibaki, chumvi haikuwahi panda. Nimeona Uhuru, maisha ya Ruto ndio imekuwa tofauti sana, mpaka amepandisha chumvi, biscuit, patiko, condom, kibiriti, yaani zile vitu za mwananchi kawaida zenye amezoea kutumia ndio Ruto amepandisha.
Mata adier.
Kitu kama condom imepanda saa hii ni 100.
Mano ng'eni mopenjo penjo mamit sana.
Mr. Speaker, nimejua kwa sababu tunazitumia. Kwani mimi ni demu? Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi. Kenya ambayo tuko saa hii, Kenya ambayo tuko saa hii, Kenya saa hii iko ICU, haiko mahali pazuri, iko ICU kwa maisha ya Ruto, kwa sababu mwananchi common ni mwananchi, ni mtu unaweza kuwa na kobole uende ununue biskuti ukule na ukunywe maji siku ishe.
Bwana Ruto ni nini university en minister. Mano fuwo.
Leo hii ukienda kwa duka biskuti zimepanda. Mr. Speaker, Ruto lazima sisi watu wa Mulembe, historia inajiandika.
Na hiyo shilingi 5 inasema ilikulwe na maji. Sasa angesema shilingi 1.
20 202, 203 Mluya na Mount Kenya tulishikana tukaunda government, na ndio hii historia inajirudia 2027. Mluya, Mount Kenya, Mkisii, Mkamba na kabila zingine kutoa Nyanza tunaungana, tunatoa president, anakuwa anatoa Ruto, anaenda nyumbani, na hapo tusibembelezane.
Hakuna. Kama Luhya hakuna.
Thank you, Mr. Speaker.